Tu ya mtu mmoja na kutoa. Kwa mfano Kibu Denis, sawa, ni mchezaji ambaye beki wa Kongo walikuwa wanamfuata sana, sawa. Ile sabu iliyofanywa kuingia Boko ndiyo ilikuwa nzuri, lakini sio mpaka kuweka kwenye defender tena kufanya sabu, sawa. Alafu hapo hapo tena bado umekuja kunyanyua sabu tena mbili, sawa. Unakuja kumuingiza Kibwana, sawa, na unakuja tena kuingiza forward ambaye anacheza kama midfield upande ule, unakuja kuharibu timu. Sabu sita au sabu tano nne kwa pamoja inakuwa ni ngumu kucheza. Ndio maana uliona timu mara ya kwanza ilicheza vizuri, tulipata nafasi nyingi na tukapoteza. Wale jamaa walituwini kitu kidogo tu kwamba walisoma mchezo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakafanya sabu zenye akili ili kuweza kupata nini matokeo. Ndio maana uliona mpira mwishoni wamecheza sana, dimba wakatawala vizuri, kwa sababu wakabaji pamoja na wachezeshaji walikuwa nao, yani viungo wenye uwezo na forward wenye uwezo walikuwepo. Kwa hiyo tu niseme tu tumeluzi kwa uhalali, tumepoteza kwa uhalali, kwa sababu mpira unaonekana kwenye macho, mpira sio hadithi. Tumeona tumepoteza. Nitumie tu fursa hii kuwakumbusha viongozi wetu wa serikali, hii idara ya michezo, iwekwe nguvu, yani isiwepo tu wizara ya kimvuli tu kama inavyofanyika. Maana sasa hivi kama wizara ya kimvuli, yani kila unayemchagua kuwa waziri wa michezo, unakuta kuna vitu ambavyo vinaenda kufanyika havina, yani vinakuwa vya hamasa, wanajitokeza kipindi cha uhitaji, sawa, tunakuwa tuna wengi, lakini angalia hawa ndugu zetu, unaona wanawafuatilia wachezaji wao. Kuna wachezaji wengi hapa, kuna wengine walikuwa wanacheza Spain, wengine wanacheza wapi? Yani kuna scout kwanza, mauzo yao ya wachezaji yako vizuri, pia wana ile scout inawafuatilia mchezaji mmoja mmoja, sio kuwaita tu, sio kuwaita. Asilimia kubwa sisi scout zetu zinafanya kazi kipindi kile ambacho tuna uhitaji wa kucheza game, ndio unaanza kufananisha fulani acheze, fulani acheze. Lakini kwenye upande wetu sisi imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu kwa sababu hatuwezi tukapata matokeo mazuri kwenye muda mgumu.
Unataka kusema zile hamasa ambazo zilikuwa zikitolewa na serikali kama zimewapa mzigo hivi wachezaji?
Pamoja na hilo ninaweza nikasema sawa, lakini wamewajenga kisaikolojia kwamba tunatambulika, lakini kwenye upande mwingine sio kitu cha kufosi, yani sio wakati huu wa kufosi, acha wachezaji wa relax. Uliona mechi tulienda kucheza Benini, unaona ilikuwa ni very simple kwa sababu tulipoteza nyumbani hapo, ikawa ni very simple, wachezaji walituma wakacheza vizuri, lakini sasa kila sehemu hatukatai uhamasa, lakini uhamasa, hebu angalia, siwezi nikasema viongozi wangu vibaya, na tena niseme tu wanisamee kama nitakuwa nimekwazika, lakini unaenda kuwavalisha watoto wa shule, unawapa beds, unawapa nguo, unafanyaje? Vitoto vya shule vimekuja vimeshinda pale, havijui ya maana ya mpira. Tena vingine vilikuwa vinauliza hao wanaopeleka huku ni wakina nani? Si unaona watu wa hamasa ya mpira hamna, wale watu wa contact wenye game nzito, wale watu wanaojua mpira, tupite wapi, tufanye nini ili tuweze kuwin game ya nyumbani. Game ya nyumbani ni sehemu ya kushinda tu, hayo hata iweje. Ndio maana unaona sehemu nyingine wenzetu huwa wanatumia zile fursa za nyumbani, hata kama timu yake mbovu namna gani inawini, inaanzia kuwini nje, sio ndani tu, nje kwenye hamasa, kwenye wapi, kwenye wapi. Umewarudi kwa watoto wa shule pale, hata wajui, wengine wakawa wanasinzia jua kali, hawajui hata hamasa zinafanyikaje. Pamoja na hilo siwezi nikasema labda kitu kingine ni kibaya, lakini ile unasema kwamba uhamasa wa ndani, kwamba amsha kujua kabisa uthamani wa timu yetu iko namna gani, ili tuweze kupata matokeo yanayofanania. Unaona scout zetu ziendelee kwa sasa hivi, sio scout za majina za Simba na Yanga, za Azam, za nini. Zile scout, tafuta wachezaji wa chini chini huko ndani, wapo wachezaji wazuri, tafuta, hata kama itawezekana basi waanzishe. Unaona leo Kibu Denis na wachezaji wengine, watu wanamsema sasa hivi Kibu Denis kwa sababu kakosa magoli mengi, unaonekana mtu mbaya, lakini angalia timu mara kwanza ilivyocheza. Kwa nini sababu zilizofanyika zimeenda kufanyika zimeua timu, unaona? Kwa hiyo kitu ambacho kwa sasa hivi tunachotaka kuangalia kwetu kule Madagascar, kweli tunaweza tukaenda kushinda, lakini tuna kitu ambacho tunatakiwa sasa hivi tukigundue kwamba ushindi wetu unaanzia misingi chini chini, sio tu tit for tat. Yaani kusema tu kombe la dunia si lazima tutaenda, basi ndio mnaanza kuforce. Lakini kwenye upande mwingine vitu ambavyo vimeweza kufanyika kwa kweli mimi mwenyewe binafsi havijanifurahisha kiongozi.
Comment zinasema kwamba leo Feisal Feitoto mechi imemkataa, hakustahili kumaliza mechi. Huu umeizungumzia?
Huo ni uamuzi wa kocha na benchi la ufundi, kwa sababu akishagundua anaona. Kwa mfano Kibu Denis, unaona alivyocheza, mashabiki waliamua Sauti kwamba tunamtaka Bocco asimame, tunamtaka Bocco asimame kwa sababu wale jamani warefu. Sawa, mipira mingi ikawa inapotea. Sawa, ikiwekwa chini wanakaba wawili watatu, wana force. Kwa hiyo unakuta midfield inakufa, forward inakufa, kinachobakia ni beki. Beki Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job unakuta wanafanya kazi nzito ambao wanasababisha wapush timu isogee mbele. Ikiwemo huku Msuva na Samatta na ukiangalia uchezaji wao jinsi wanavyocheza, wanacheza kuforce, lakini hapa katikati pakawa pamekufa. Pamekufa kwa sababu gani? Ukiangalia kama forward haichezi vizuri, ni lazima kiungo kitakufa. Unaona? Mara kwanza tulicheza vizuri kwa sababu tulipawini katikati. Lakini tulipo lose basi tukawa tumepoteza. Tulipoteza kwa njia hiyo. Hawa jamaa walituwini, walisoma game dakika 45, dakika 45 zingine zilizokuja basi wakatumia makosa yetu ili kuweza kutuwini. Ndio.
Sabu anatoka Kennedy Juma, anatoka Kibu Denis, anaingia Erasto Nyoni, anaingia John Bocco. Hii sabu kwako unaizungumziaje? Minong'ono imeshaanza huko.
Kwa mfano ya Kennedy Juma sikuona kwa sababu huenda labda mwenyewe aliomba. Kama hakuomba sawa, lakini kwa Kennedy Juma ilikuwa bado kwa sababu alishafanya combination na Dickson Job pamoja na Mwamnyeto. Walishaungana, unaona? Wakawa wanapanda wote wanatumana. Sawa. Sasa unapoingiza nguvu mpya kwa upande wa Nyoni ni ngumu sana kuanza kumaki. Ndio maana ukaona timu ikawa inayumbishwa. Wakawa wanabana sana upande mwingine wa huku wa upande wa Erasto Nyoni, alafu anatupa. Kama uliona magoli yote aliyofungwa, goli la kichwa la mwisho limetoka huku. Sawa. Lile lingine la katikati mpira ulipita afu karudi mtu akapiga. Kwa hiyo kuangalia ile sabu ambayo ilienda kufanyika, Kennedy Juma angemwacha. Lakini Kibu Denis kwa sababu tayari yashazidiwa mbele, wale jamaa walipogundua kwamba ana nguvu za miguu wakaamua kumuingizia beki ndefu ambazo mipira yote ya juu akawa haigusi. Ndio maana tukamdai John Bocco aweze kuingia. Ndio.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Hamasa ambayo imetoka kwa viongozi, labda pengine utakosema kwamba imewapa pressure wachezaji kama kuwa na mzigo mzito hivi.
Hamasa ya nini hamasa? Sisi hamasa ya nini? Sisi hatutaki hamasa. Waiache timu. Hamasa ya nini? Sisi hatutaki hamasa. Hiyo hamasa imekuja kwa mzigo mkubwa sana timu. Waachane na hamasa. Leo mwenyewe umeona watu kuja uwanjani wengi, si yaani mambo yamekuwa mengi. Kuja uwanjani watu kuingia shida kuingia kwa hizo hamasa zao. Watu watafuta kiki kupitia timu ya taifa. Hizo habari waziache. Hizo habari waziache, washuke chini, watengeneze timu, maisha mengine yaendelee.
Watu walikuwa tumeona kama kipindi wanaingia Bocco na Erasto Nyoni, wapo mashabiki ambao walikuwa wana wasiwasi na sababu ile ambayo imefanyika, ambayo alitoka Kibu Denis na Kibu Denis ni mmoja kati ya mtu pia ambaye alitoka na Kennedy Juma. Watu walikuwa na wasiwasi na sabu ile pale. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje sabu hii ambayo walivyoingia mabao mawili yamepatikana kipindi cha pili?
Sababu mimi sijaiona maana yake sababu, kwa sababu yule Kibu Denis yule watu wanamuongea tu kwa ubaya sijui nini, lakini jamaa yule kiukweli ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri sana Kibu Denis. Anajua kukaa na mpira, ana kila kitu cha uchezaji. Wewe umeona alivyoingia Bocco, timu kule mbele ikaenda ikazidi kuwa nyepesi. Umeona alivyoingia na Sonyoni, timu nyuma kama vile ikaenda kuongezeka kupatikana magoli, yani watu kama hawachezi na kimfumo kama anavyotaka anavyojua yeye nini. Kibu Denis maana anajua sana mpira jamaa. Mimi kiukweli nasema Kibu Denis anajua mpira, tumvumilie. Ana pesa tu kubwa ya kwenye timu, akipata tu goli siku akakaa tu vizuri, akapata masaikolojia, akapata tu masaikolojia, akamsema akamjenga vizuri, jamani bonge la mchezaji. Yule jamani mzuri. Na pia afike stage tuache tuamini vijana, tuamini vijana ambao utatumia leo kesho kesho kutwa. Hawa wa kumtumia leo leo tu tuachane nao tena. Washatumika sana kwenye timu za taifa. Watu wengine wapo, kuna kina Chombo Lidondo, kuna timu wachezaji wapo. Wadogo wadogo ambao wanakuja kwenye timu wachukuliwe nao wakae muda mrefu kwenye timu.
Safari yetu utakosema ndio imeishia hapa.
Safari yetu imeishia hapa, lakini mimi naomba tu wapenda mpira, hii timu ya taifa ni ya kwetu. Sisi ni Watanzania, hatuwezi kuacha timu yetu. Hii ni timu yetu. Tuipende, tuishi nayo kwa hali yoyote. Tuje tu enjoy soka, tusake mafanikio ya haraka haraka, tu enjoy soka. Sisi wapenda mpira, tupende mpira. Kufungwa, kudraw, kufanyaje ndio matokeo ya mpira. Sisi hapa tumeenda kushinda mpaka bado tulipofika. Tunasema kama vile kiukweli, yani kama vile ni bonus ya wachezaji. Lakini so uwezo huo wa nani? Wa wachezaji kwamba timu imeandaliwa hivyo ndio ikapata matokeo hayo. Hii ni bonus tumeipata. Tanzania tupende mpira. Kufungwa na Kongo ndio sio kwamba ndio mwisho wa kupenda timu ya taifa. Tupende timu yetu. Hiki ni cha kwetu. Huu si ni wa kwetu. Hata babaki wa chizi ni baba yako. Huwezi ukamwacha. Mimi naomba tu ushauri watu tupende timu yetu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante kaka, asante.